Dadangu Anna, uongozi wa Manara TV chini ya Damina Mchuka, mume wangu mtarajiwa Haji Manara, wanahabari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo hii Serena Hotel. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha tena hapa leo hii Serena Hotel katika siku hii maalum ya kuweza kutimiza moja kati ya malengo yangu makubwa ya kupata ubalozi wa kampuni kubwa hususan kama hizi zinazohusiana na mavazi. Hii ni fursa kwangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka na fursa. Kwa hiyo niwaahidi tena dada yangu Anna kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu katika kuhakikisha tunaitangaza biashara hii kubwa ya Anna Collection ambayo inajihusisha na uuzaji wa nguo mbalimbali hususan za mabibi harusi. La pili, niwashukuru sana wale wote waliofanikisha shughuli yetu iliyojulikana kwa jina maarufu la The Royal Engagement and Birthday Party pale Superdome Masaki siku ya Alhamis. Na pia napenda kuwashukuru wote waliohudhuria na ambao hawakuhudhuria kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Tunawashukuru sana, mimi na kwa niaba ya mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara. La tatu, kwa umuhimu mkubwa baada ya taharuki na familia yangu, ndugu zangu na jamaa zangu, leo napenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia leo hii mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara ndiye atakayekuwa meneja wangu katika kazi zangu zote. Nimeamua kumchagua Haji kuwa meneja wa kusimamia kazi zangu kwa sababu ana experience kubwa katika mambo haya, hususan katika eneo la branding. Hivyo naamini brand yangu itazidi kuwa kubwa. Kwanza nitakuwa nasimamiwa na mwenzangu ambaye tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali na kushauriana vitu mbalimbali. Lakini pili, kwa sababu ya uwezo wake, naamini brandi hii siku si nyingi itazidi kuwa kubwa na inshallah tutafanikiwa katika hayo malengo yetu. Naamini Haji ana uzoefu wote kama tunavyomfahamu na tunamjua sote kwenye eneo la branding. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kazi hii mpya ya umeneja wake kwa mke wake mtarajiwa ambaye ni mimi Zainab.
Shukuru dada yangu Anna na uongozi mzima wa kampuni yake kwa kuweza kumpa mtarajiwa wangu nafasi ya kuwa balozi wa kutangaza bidhaa yao kwa maana ya nguo zao. Lakini pia nimshukuru kwa kuweza kumvalisha siku ya event yetu. Kila mmoja aliona wakawaka, lakini aliona Tanzanite dress. Kiukweli tusijisifu sana, lakini alipendeza na inaonyesha ubora wa nguo zenu. Hakuna mtu ambaye nimeona anazungumza negative kuhusu nguo zenu.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Steven Mliga, ni mtu wa strategy pamoja na marketing kutoka Anna Collection, brand ya inayo ambayo inafanya kazi za maharusi, brand ya Afrika ambayo inajishughulisha na ushonaji wa nguo za maharusi ya kwa Tanzania, lakini pia na kuhakikisha kwamba nyingine zinaenda Afrika. Leo tumekusanyika hapa kwa siku ya leo kumtambulisheni balozi wetu ambaye ni Zainab kwa siku ya leo, balozi wa Anna Collection, brandi ya nguo. So tunawashukuru sana kwa kufika, lakini ningependa kuelezea kiundani zaidi Anna Collection ni nini. Anna Collection kama nilivyosema ni brandi ya nguo ambayo inajihusisha na ushonaji wa ubunifu wa nguo za maharusi ambayo kwa muda sasa wa miaka 5 imefanya vizuri sana na kuzalisha bidhaa zake mbalimbali zikiwemo ambayo ni Malaika kama chapa, lakini pia ikiwemo Anara, lakini pia ikiwepo nyingine ambazo mmeziona nadhani katika tukio lililopita ambayo ilikuwa ni Anara Light, ilikuwa mnaiona inawakawaka taa. Lakini pia nguo nyingine ni Tanzanite, nadhani mliiona ambayo ina vito vya Tanzanite, ina vito vya madini. Hizo zote ni brand ambazo zimezalishwa kutoka Anna Collection na kuhakikisha kwamba maharusi wanapendeza, wanavaa na wanafurahia harusi zao na kuzifanya harusi zao zinakuwa nzuri zaidi.
So kazi yetu kubwa ni kuhakikisha watu wanafurahia namna gani, na wanafurahia na wanapenda kabisa kufanya harusi zao ziwe harusi za kipekee na ziwe harusi ambazo ni loyal zaidi. So hiyo ndo kazi kubwa tumekuwa tukiifanya. Lakini kupitia kazi hiyo, kama leo ambapo tumekutana Zainabu almaarufu kama Zaylissa, ndiyo leo tumemteua rasmi kuwa brand wetu wa chapa yetu ya Ana Collection. Moja, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitusapoti, yuko pamoja nasi, lakini mbili, ni mtu muhimu kwa brandi yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunashukuru na yeye kwa kufika hapa na kuhakikisha kwamba anakuwa balozi wetu na tunafanya naye kazi na kupushi brandi yetu na kuhakikisha anaiuza ndani lakini na nje ya Tanzania na inafika Afrika na hata inafika Ulaya, kuhakikisha kwamba kazi za vijana wa Kitanzania zinajulikana pia mataifa mengine ikiwemo Afrika na mataifa mengine ya Ulaya. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho kinaweza kama vijana, na ndio maana tuko na Zaylissa kijana mwenzetu kuhakikisha kwamba anatusapoti kupush brand yetu ya Ana Collection. Asanteni sana.
Asante. Naomba nichukue nafasi hii. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu na poleni sana, press kidogo imechelewa kuanza kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Bila kupoteza muda, sasa hivi tutaanza rasmi press yetu, na atakayetufungulia ni ndugu Stephen Mlago, meneja wa masoko wa Ana Collections. Atatuambia kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Karibu Stephen. Alafu nitakuuliza kwa guys, naombeni utulivu, ndio tunataka kuanza press yetu. Samahani mlioegemea meza. Tuko unataka maji zaidi? Haya, ngoja basi nianze afu nitakuletea. Jamani, guys. Wa Ana Collections, Bibi Ana, simama kidogo tukuone na uongee neno lolote.
Asanteni ndugu waandishi. Kwa majina mimi naitwa Ana Peter Runguya. Mimi ni mbunifu wa mavazi ya harusi, lakini pia mmiliki wa brandi ya Ana Collection. Si hiyo tu, lakini nina chuo cha fashion. Mmiliki wa chuo cha fashion kinaitwa Ana Collection Fashion Academy. Asanteni sana kwa kuja. Asante.
Okay, moving forward, sasa hivi nitamtambulisha rasmi sasa brand ambassador wetu Zainab Zaylissa almaarufu, na yeye kidogo aongee kwa urefu kiasi kutokana na kile ambacho kinachozungumzwa